Bwana kocha, hongera na mchezo.
Asante sana.
Lakini nataka kufahamu ni mbinu gani ambayo ulienda kuwaambia wachezaji wako kwenye chumba cha mabadiliko baada ya kuona kama mnaongozwa goli moja kwenye kipindi cha dakika 45 za kwanza?
Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuwezesha kufika mahali hapa tukiwa salama na tumecheza mchezo tukimaliza tukiwa salama. Wajamaa walipotutangulia, wachezaji wangu niliwaambia tutulie, tucheze mpira, tuondoe pressure, kwa sababu niliangalia hata goli walilotufunga wao nilikuwa ni pressure tu, maana ilikuwa ni mpira tu wa kudondoka, wametuotea hapo hapo wakatufunga. Lakini nilivyorudi kwenye vyumba nikawaambia sisi tucheze mpira kwa kujiamini, kila mmoja atakapochukua mpira acheze kwa kujiamini kama tulivyokuwa tunafanya mazoezini, na ndivyo nashukuru wachezaji wangu wakawa wamekubali na wameenda kulifanyia kazi.
Naam, tuna mchezo wa marudiano na unafahamu mna aggregate ya goli moja ambalo mmewazidi Itumbi Mining. Unahisi unaiona robo finali kwa wepesi wa kiasi gani? Hatua ya 16 bora.
Hatua ya 16 bora ni ngumu. Kwa hivyo nitakaporudi mazoezini nitakwenda kufanyia kazi yale makosa niliyoyaona kwa wachezaji wangu.
Naam, lakini pia hawa tumesikia kwamba mnarudi njia moja. Unahisi ni nini ambacho kitaendelea huko barabarani mpaka mnafika Itumbi?
Sisi vita yetu iko uwanjani. Kurudi nyumbani kila mmoja ataenda nyumbani kwake, hakutakuwa na vurugu wala hakutakuwa na uviziano. Tuko pamoja na wao.
Kocha, natakia kila la heri.
Na asante.